Mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Saidi Kubenea amemshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutosaini Muswada wa sheria ya uwakala wa meli sura 415 ambao unampa mamlaka TASAKI kufanya kazi zote za upakiaji na upakuaji mizigo bandarini. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mbunge huyo amesema kama TASAKI itapewa jukumu hilo, mawakala kutoka kampuni binafsi watakosa kazi za kufanya na kuna idadi kubwa ya wananchi waliopo katika kazi hiyo wataondolewa kwenye mfumo wa ajira.
TASAKI ni regulate, msimamizi wa hizi kampuni za forward and clearing, na wanalipa ada huko. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake moja, kazi hizi za bandari yetu itapoteza wafanyakazi wengi sana, kwa sababu makampuni mengi ya forward and clearing yatalazimika kufungwa kutokana na kukosa wateja. Hizi kampuni za forward and clearing zinafanya kazi na zinazunguka duniani kutafuta wateja. Sasa kwa kuwa na ziko nyingi, ziko kama kampuni kama 7,000 tuseme. Ziko kama kampuni 7,000 zikatafuta wateja, kila mtu akitafuta wateja watatu, unazungumzia wateja 21,000. Sasa hawa hawataenda kutafuta wateja kwa sababu ile kazi wamenyang'anywa. Sasa hiyo kazi inabidi ikafanywe na TASAKI, na TASAKI haitaweza kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuna hatari ya bandari yetu ya Dar es Salaam kupoteza wateja.